Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Wa kullu hadhihi al-anwar min nuri an-nabiy al-mukhtar wa ala alihi al-akhyar wa ashabihi al-abrar hamalat al-asrar an-nujum az-zahirati wa man tabi'ahum ala al-athar, wa nahnu ma'ahum wa fihim برحمة الله سبحانه وتعالى إلى يوم الرجوع إلى الله الملك الواحد الديان. أما بعد، أيها المؤمنون الأكارم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله تعالى مفتاح كل خير. Ndugu Waislamu, ninaanza na yale mambo mawili ambayo tunafaa kushirikiana sote, na hayo mawili ndiyo mwanzo wa khutba. Khutba yoyote ianze na mambo mawili, na haya tunashirikiana kwa pamoja. La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu hapa anatakiwa kufanya hivyo, kumshukuru Mola wetu aliyetubariki na kutuwezesha kufika mahala kama hapa kwa ajili ya kuja kumtumikia. Sababu na neema na tija, thamara, matunda, faida za kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, na hiyo siyo khutba yangu. Almuhimu, kila mmoja tu amshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndiyo jambo la kwanza, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili letu sote, hasa siku ya leo ya Ijumaa, ni kushirikiana pamoja, iwe hapa msikitini, nyumbani, ukirudi ofisini. Siku ya leo ni kushirikiana kwa juhudi kubwa na kwa idadi kubwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haifai Muislamu akawa mvivu siku kama ya leo kumwombea rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ijumaa chache zimepita niliwahi kushauri, na leo nataka kushauri tena kwenye hili eneo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ujitahidi Muislamu, angalau leo usikose mara 100. Kila Ijumaa umekosa zile swala za Bwana Mtume, basi upate 100. Siku nzima masaa unayo mengi. Si kweli kama unaweza ukakosa saa moja tu ukasema hii saa yangu moja nataka kukaa chini nimswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zirowesheni ndimi zenu, na hasa siku ya leo kwa salatu ala nabii, muombee rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataiju, thamara, faida na matunda ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad ni mengi, hayahesabiki, na sio hotuba yangu leo. Nataka tushirikiane hapo. Jambo la tatu ni langu mimi tu kulifanya hapa, nalo ni kukuhusieni nyinyi nyote mliokaa hapa mbele yangu na wengine watakaonisikia, ni kuwahusieni nyinyi, lakini bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu na mimi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wahusieni ya kwamba kila mtu kati yenu kama hajawahi kuwa, basi awe kuanzia leo awe mtu anayeitwa mcha Mungu, awe mcha Mungu kuanzia sasa hivi. Fattaqullaha ayuhal ahibba, kumcha Mungu usisubiri kesho, kesho kutwa, la. Bwana mkubwa Al-Hasan Al-Basri amesema yeye, inni la uakhiru amali ila ghadi lianna ghadan yawmul ajizin, mimi sicheleweshi jambo langu jema kuisubiri kesho, singoji kesho kwa jambo la kheri, kwa sababu kesho Ni siku ya watu walioshindwa. Kila unayemuona ana hisabu ya jambo la kheri, nitafanya kesho, kesho kutwa, huko mbele huko. Ukimsikia mtu huyo uwe na imani kama yeye ni miongoni mwa watu waliofeli. Watu wote waliofaulu siku yao ni leo. Leo ndiyo siku ya watu wamefanikiwa. Na mimi nawahusia muwe wacha Mungu kuanzia leo. Linaweza kuwa tatizo limepatikana hapa, ile kujua sasa ili niwe mcha Mungu nifanyaje? Yaani mcha Mungu ndiyo mtu anafanya mambo gani? Afanye nini na nini na nini mtu akifanya hayo, sasa huyo anaitwa mcha Mungu awe vipi? Na hiyo sio hotuba yangu. Nataka sote tuwe wacha Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wacha Mungu ndio watu waliotayarishiwa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo imeandaliwa, lakini hakuandaliwa yoyote. Pana watu kwa mamilioni wametayarishiwa moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mola anasema kwenye sura ya 7, walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins. Sitaki kuendelea mpaka mwisho wa aya, lakini Mola anasema tumeuachia moto wa Jahannam wakaingie watu wengi mno na majini, watu wengi sana na majini, tumewacha moto wa Jahannam wakaingie siku ya Kiyama. Sasa sisi hatutaki kwenda kuingia motoni, na Mwenyezi Mungu asituingize motoni inshallah. Badala ya motoni ni kwenda wapi? Badala ya motoni ni kuelekea peponi, na sote tuna haja ya kwenda peponi, na Mola atutie peponi sote inshallah. Asituangalie udhaifu na madhambi yetu, atizame ukarimu wake na huruma zake, aangalie Mola upole wake. Pepo hiyo imetayarishwa kwa wacha Mungu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Allahu maulana hayya aljannata li ahli tuqa. Mola wetu kaandaa pepo kwa wacha Mungu. Kwa kuwa najua vizuri, na sote hapa tunajua kwamba dhamira yetu, tamaa yetu, lengo letu baada ya kufa tukaingie peponi, ndio lengo la kila mtu hapa. Kwa kuwa pepo yenyewe haingii mtu mpaka awe mcha Mungu. Ndio maana nawahusieni tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukifa tukaingie peponi. Ayuha almu'minun, almuslim ma'a al-intikhaba au alislamu wal-intikhaba. Nukta ya leo ambayo tutaisema hapa kwa pamoja ni Muislamu na uchaguzi, au Uislamu na uchaguzi. Ndugu Waislamu, sisi ni wanadamu lakini ni Waislamu na hatukai kwenye sayari nyingine. Tunakaa kwenye sayari hii inaitwa dunia, na hatukai peke yetu, tunakaa na wenzetu wasiokuwa Waislamu. Wao kwa namna tofauti, maeneo tofauti, wanapata nafasi ya kuzungumza uchaguzi na imani zao, uchaguzi na itikadi zao. Na sisi tunatakiwa tuseme basi Uislamu na uchaguzi. Hivi kweli Uislamu una mahusiano na jambo linaitwa uchaguzi? Hivi kweli Uislamu wetu unahusiana na uchaguzi? Kwenye nchi kama yetu inavyoendeshwa, tuna uhusiano gani na uchaguzi? Alislamu wal-intikhaba. Leo tuzungumze Uislamu na uchaguzi insha Allah. Nawaombeni mufute fikra zenu ambazo pengine zimeanza kuzaliwa kwenye vichwa vyenu. Sema shekhe, leo nadhani kaja akajiandaa kusema sema siasa. La, futeni hayo mawazo kabisa. Nataka niseme Uislamu na uchaguzi. Mahala ninapoanzia, annani min samimi qalbi uhibbu watani, mimi kutoka moyoni naipenda nchi yangu hii Tanzania, naipenda sana. Ninavyofahamu na nyinyi wengi wenu, wapo wengine wachache wana mawazo mengine, si wengi hawa, lakini wengi wenu mnaipenda nchi yenu hii ya Tanzania, na lazima tuipende nchi hii. Tuipende kwa sababu hapa ndiyo mahali ametuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwe kwetu. Watu wengi wanakwao, na ukienda huendi ila kwa ruhusa yao. Huko duniani ukitaka kusafiri leo huendi tu, la, utatakiwa na vibali vinavyokuruhusu Na wale watu wa hiyo nchi wakupe kibali chao kinaitwa visa, ruhusa kwamba wewe sasa tumekubali uingie kwenye nchi yetu. Hizo nchi zote unazosikia, Mwenyezi Mungu alipenda sisi tuwe wa Tanzania. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na hapa ndiyo kwetu toka enzi za mababu zetu, baba zetu na wengine mpo mpaka sisi. Sisi kwetu ni hapa, na wengine sisi na wengi wenu pakiharibika hapa ni kana kwamba hatuna pa kwenda. Wengi wetu hapa ndio kwetu kwa shida na kwa raha, hapa ndio kwetu kwa amani na tabu, ni hapa. Narudia ndugu Waislamu, mimi naipenda nchi yangu, na kupenda mtu nchi yake ni katika imani. Hubbul watani minal imani, miongoni mwa alama za kuonesha na wewe mu'min na wewe una imani ni kuwa na tabia ya kupenda nchi yako. Lazima tuipende hii nchi yetu ndugu Waislamu. Nimependa kuanzia hapo. Naongeza nukta ya pili ya kikanuni, ni nuktatun kanunia, inasema irdau nnasi ghayatun la tudraku, kuwaridhisha watu wote wanavyotaka. Hili ni lengo ambalo haliwezi kufikiwa. Hakuna mwanadamu hata mmoja anayeweza kuwaridhisha watu wote watakavyo, wote wakafurahi na kuridhika kwa wakati mmoja. Dunia ilivyo, ukimfurahisha huyu, wakati huo huo kwa kumfurahisha huyu umemuudhi mwingine. Ukimpendelea huyu, wakati ulipompendelea huyu ndio umemrudisha nyuma mwingine. Irdau nnasi ghaya la tudraku, haiwezekani watu wote kuridhishwa. Rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtazame Mwenyezi Mungu. Kuna wakati anaamua duniani hapa liwe jua, unaamka Dar es Salaam linawaka jua kweli kweli. Siku ya jua hapa kuna mtu anaona raha sana na anatamani lizidi, kwa sababu yeye anauza vinywaji baridi, anauza vinywaji baridi, anauza askrimu, anauza sijui nini, vitu vya baridi. Huyu leo anatamani jua liendelee, na ikibidi liendelee milele, kwa sababu pale ndio biashara yake itakapompa faida. Siku ya hilo jua, siku ya jua kali kama hilo, kuna mtu anaudhika ajabu. Kuna mtu upande wa pili anateseka na huo ukali wa jua na halitaki. Yeye anataka ije mvua. Ikija mvua yeye atafurahi. Nani huyo? Muuza miamvuli. Anayeuza mwamvuli. Anayeuza mwamvuli jua halipendi, anapenda mvua, kwa sababu kwenye mvua ndio mwamvuli unahitajiwa zaidi kuliko kwenye jua. Kwenye jua mwamvuli saa nyingine unaakisi lile jua, joto likazidi ndani ya mwamvuli, lakini kwenye mvua muuza mwamvuli ndo neema yake. Siku likija jua kali, muuza mwamvuli ana msiba, muuza askrimu ana furaha. Na siku ikija mvua, anayeuza mwamvuli anafurahi, muuza askrimu anaona tabu. Irdau nnasi ghayatun la tudraku. Ndugu Waislamu, nataka kuambia mimi mbele yenu ana bidhufi wa ajzi wa hakarati wa kulli, kwa huu umri wangu unayeniona, nimewashuhudia kwa macho marais wote wa nchi hii toka uhuru, toka rais wa kwanza Mwalimu Nyerere mpaka huyu Mama Samia, nikiwa hai na akili zangu nimewaona. Na alhamdulillah, mzunguko wa marais hawa toka Nyerere mpaka Mama Samia, tumeishi kwenye amani, tumekuwemo ndani ya jambo linaitwa amani. Na mimi nadhani amani ndiyo tunu kuliko zote. Yanayakosekana yote, lakini kibaki kitu kinaitwa amani. Ukiwa na 500 yako mfukoni, unaweza kumwambia mkeo apike ugali kidogo 500, ukaenda nje ukanunua miguu ya kuku miwili, mkala mkapumzika, raha kabisa, wala hajui mtu. Lakini kama hakuna amani, kwenda nje kununua miguu ya kuku hakuwezekani, itabidi humo ndani muanze kusoma kunuti kabla salati alfajiri. La, Muislamu na uchaguzi. Nataka nikwambie imani ya Kiislamu. Imani ya Kiislamu inatakiwa iwe hivi: kiongozi wa nchi kwa hakika, huna bighadhi nadhari an mu'takadati al-adyani, achilia mbali itikadi za kidini, achilia mbali zile kada za watu, wacha. Unatakiwa kuamini kiongozi wa nchi mpaka akikalia kile kiti cha uongozi wa nchi, aliyemweka pale ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wacha mbali kufikiri kura. Kura tukapige, kwa sababu hatukatazwi kwenda kupiga kura. Muislamu ni jambo linafaa, amru jaiz, akapiga kura. Na kwa maana ya nchi yetu, kwa maandiko ya nchi yetu ambayo si Qur'ani wala hadithi, yanasema kupiga kura ni haki, ni haki ya mtu. Yani kwa mujibu wa katiba ya nchi hii na sheria zake, kupiga kura wewe siku ya uchaguzi ni haki yako. Upande wa kidini ni jambo jaizu, ni kitu kinafaa, ukatazwi, ila uende mentality ukijua kura yako haitomweka kiongozi madarakani. Kura yako ni sababu tu, kiongozi atawekwa madarakani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu atabadilisha imani hiyo, kwa sababu ni Qur'ani. Yakulu rabbuna qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau ila akhiri ma yakulu maulana. Matakwa ya aya hii ni kwamba ufalme na uongozi anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakupeni mfano mzuri tu. Mfano, ninamtaja rais wetu wa sasa. Mwenyezi Mungu ampe busara, ampe afya njema, amlinde, amhifadhi. Rais wa sasa bado ndio rais wetu. Wacha mbali kelele hizo, sisi Mama Samia bado rais wetu mpaka muda huu. Huyu najua mimi miaka 10 nyuma, 15, wala hakuwa anaota atakuwa rais nchi hii. Hakuwa na hiyo ndoto kabisa. Lakini Mungu alimwandika atakuwa rais nchi hii kabla yeye hajazaliwa. Yeye alipangwa na Mungu kuja kuwa rais kabla hajaja. Sikilizeni nyinyi watu, ilmu Allahi Ta'ala yatakaddamu ala alwaqa'i, elimu ya Mungu inatangulia matukio. Mungu anaanza kujua kabla matukio hayajaja. Mungu sio kama wewe na mimi. Mimi na wewe tunasubiri matukio yaje ndio tujue, yaani jambo lifanyike halafu ndio tujue. Mwenyezi Mungu sio hivyo. Mungu anajua matukio kabla hayajafika, na yote yajayo anayajua. Hapa ulipokaa mambo yako mpaka siku ya kufa Mola anayajua. Miongoni mwa alilokuwa analijua Mungu ambalo ulikuwa hujui wewe na mimi ni kwamba Rais Samia atakuja kuwa rais. Mola alijua kabla Samia mwenyewe hajazaliwa. Elimu ya Mungu inatangulia matukio. Sasa ona mambo, si kwa katiba yake Mungu. Si tunajua katiba ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Ni Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndo katiba ya Mungu. Acha katiba hiyo, hii katiba iliyoandikwa na watu, wametunga watu katiba nchi hii, wakaandika hivi: siku rais akifa, anayetakiwa kushika nafasi ni makamu wa rais. Hayo maandishi hakuweka Mama Samia. Rais Samia hakuandika yeye hivi, kama rais siku akifa Tanzania aje kushika nafasi yake makamu wa rais. Hayo sio maandishi ya Mama Samia, wameandika wengine na Mama Samia hayupo, hayupo kabisa. Mungu anakutazameni tu, yeye ana mpango wake, nyinyi hamjui, anakutazameni mnaandika, basi yeye ana mpango. Akafa rais Bwana Magufuli, makamu wa rais ni Mama Samia. Kwa katiba mloandika nyinyi, sasa anakuwa rais automatically, ameingia kuwa ni nyinyi mmeandika, lakini ni mpango wa Mungu mundu azali. Toka huko Mungu aliweka huo mpango. Ikiwa rohoni imetokea kwa ile ile kaida, kama haiwezekani kuridhisha watu wote, inawezekana humpendi, na hili sio jambo la ajabu. Inawezekana humtaki, wala sio ajabu. Duniani hatupendi mambo sawa, au sio? Sio ajabu. Lakini ukumbuke pia hapa kuna mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu na uchaguzi. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia hivi, uchaguzi ni jambo linafaa na Muislamu akafanya, na kusema kweli kwa katiba ya nchi yetu ni haki akachague. Nasaha yangu, Muislamu asitoe mchango walau nubdhatan yasira, asitoe mchango Muislamu hata kidogo wa vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Muislamu yake ni amani. Mtume Muhammad anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzie wote wanapata amani kutokana na shari ya mdomo wake na shari ya mkono wake.
Kama itakavyokuwa huo uchaguzi na iwe, lakini hapa kwenye nchi yetu kwa maana ya Muislamu na uchaguzi pabaki amani. Hapa ibakie amani hivi tulivyo na iwe. Bwana mmoja mtu mkubwa sana aliwahi kusema, aitwa Imamu Nasafi, aliwahi kusema hivi: mudhiyu alfi amin ma sultanin jairin khairun min mudhiyi sa'atin bighairi sultani. Kuishi miaka 1000, mkakaa miaka 1000 mnatawaliwa na kiongozi dhalimu. Itokee kwenye jamii yenu kuna kiongozi kisha ni dhalimu, dhalimu sana, hachungi haki zenu, haangalii maendeleo yenu, hakuhurumieni, hakusaidieni. Mkakaa na kiongozi huyo miaka 1000 ni bora sana, bora afadhali kuliko kupita saa moja tu hakuna kiongozi kabisa. Ikipita saa moja hamna uongozi kabisa, si kiama tena hicho. Hii itakuwa kiama kimefika. Safi, safirisha akili. Yani hapa Tanzania ipite saa moja hakuna rais, hakuna polisi, hakuna jeshi, hakuna uongozi, hakuna serikali. Hali yako umeiona? Hali yako umeiona itakavyokuwa. Usisahau nyumbani kwako pengine yuko mtu waliyadhu billahi taala ana tamaa kubwa sana na mkeo, anamtamani mke wako, jirani yako. Mungu awalindie wake zenu. Hajenda kufanya vurugu na mkeo kwa sababu sio kama mcha Mungu. Usifikiri mcha Mungu huyo jirani yako, ala, anajua kuna serikali, nikikamatwa hapa mimi nitatiwa pingu. Kwa hivyo amekaa na mke wako yuko salama, na wewe unafurahi sana kwa sababu kaogopa serikali. Huo ni upande wa mke. Jamanini, vibaka waliojaa, majambazi waliojaa, na kuna sehemu hapa Dar es Salaam hapa hapa baadhi ya nyakati huwezi kupita hata ukawaje. Yaani hizo sehemu kuna muda huruhusiwi kupita, hazikuhusu muda huo ukifika. Ziko sehemu Allahu Akbar, ziko sehemu vijana akili zimeshakuwa zimeharibika hivi, wanakutia kabari, wanakupa na risiti, ili huko mbele ukikaba uoneshe risiti, uambie mimi nishashughulikiwa huku nyuma tayari, niacheni nipite. Unapewa na risiti yako. Na wameendelea, wanajua siku hizi pesa hatuweki mfukoni, mmekuwa wajanja, mnatia kwenye simu, mnatia kwenye simu. Sasa wale wanaotembea kukaba watu wanatembea na wakala mmoja, wanatembea na wakala, wakisha kutia mkononi wanataka namba yako ya siri tu kwenye simu, wanahamisha vile vijipesa, ambia bwana, safari njema, nenda katie kwingine. Kuna baadhi ya sehemu amani ipo kwa kuwa tu ipo serikali. Kupita saa moja tu hakuna uongozi hapa duniani, ujue kiama kimefika. Ndugu wangu Muislamu, uchaguzi unakuja tarehe 29, na kuna sihi sana, usitoe mchango wowote wa vurugu na usimsikilize mtu hata mmoja anayehamasisha vurugu kwa namna yoyote ile. La man sharaka fil ma'siyah kana lahu nasiban fiha walau bi shatri kalima, atakayetoa mchango maasi yafanyike, sio yeye kufanya, akachangia nusu neno, neno lenyewe ni maasi. Hapo bwana, hebu nenda ka anamaanisha asi. Wewe unakuwa fungu moja na wale waliotekeleza hayo maasi. Muislamu asifanye hivyo. Na mimi nataka niwaambieni kitu mnachokijua nyote hapa. Hakuna serikali duniani ikiwemo ya Tanzania ambayo imekuwa na mtindo wa kuwatilia watu wake mapesa mfukoni. Serikali hiyo mimi naona hata hamna. Toka uhuru, toka mpaka leo, jamani, ni pesa si mnatafuta wenyewe. Yoyote akiingia madarakani, shughuli ya kutafuta pesa kulea familia yako si ni jukumu lako? Akija atakaye kuja, jukumu hili halijafika mwisho, litaendelea, utaendelea na wajibu ule ule tu. Usipotafuta pesa, ukizikosa, unarudi nyumbani unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, unajitupa kitandani, maisha yanaendelea. Basi na waombeni Muislamu na uchaguzi kwenye janibu ya amani, janibu ya amani. Kila Muislamu asikubali nchi hii patokee fujo. Bora kuwa maskini wa mwisho lakini una amani kuliko kuwa na uwezo wowote na nchi haikaliki. Na sasa nani anadhurika? Kuna wazee wetu washakuwa watu wazima, hata hizo mbio hawana tena. Wazazi wetu sisi wengine hata kutoka mlangoni akakimbia hawezi. Kama hamjihurumii nyinyi, wahurumieni wazee wenu, Ni wazee wenu. Na nimesikia sikia maneno ya baadhi ya wanasiasa, mengine huniudhi hasa, huniudhi. La kwanza ninaloshangaa mimi, nashangaa hivi, kumekuwa na wanasiasa wanasema maneno wakatusemea na sisi, wanatumia dhamirul adhama, dhamirul adhamati wal kibria, wanasema sisi tunataka katiba. Mwanasiasa huyo, tunataka. Ana wengine huku nyuma anawasemea tukiwemo na sisi, wala hatujawahi kumtuma. Ana watu wake kama 10 20 huko ndo anasema sisi wa Tanzania tunataka. Tafadhalini mwanasiasa useme hivi, mimi fulani nataka, sisi hatujakutuma. Usiwasemee watu hawajakutuma. Upande huu wa katiba, upande wa katiba. Jamani Muislamu, nimeeleza hapa, si ana katiba yake. Muislamu anayo katiba, ni maneno matukufu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niambieni nyi watu, yamefuatwa? Ile katiba ya Mungu mwenyewe imefuatwa? Inawezekana hamnielewi na sasa hivi mtanielewa. Ukifungua katiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura ya 17, Mola anasema wala takrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila. Hiyo ni katiba ya Allah, msikaribie zina. Hapa kila mmoja kashajua kama zina haijaachwa, zina haijaachwa na katiba ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sehemu ya katiba ya mbinguni. Anasema la yadhlimu almuslimu muslima, Muislamu asimdhulumu Muislamu mwenzie. Hapa wote mnajua kudhulumiana ndio kulikoenea. Kama ule upande wa zinaa ndo hatari hasa. Ya siku hizi kama mtu si mzinifu anachekwa sana kwamba mbona hana akili huyu, dunia ishasogea, yeye anakuwa mjinga mpaka leo bwana. Yaani kama ufanyi zinaa wewe hukuendelea. Katiba ipo imesema wala takarabu zina innahu kana fahisha. Na ushahidi kama zinaa imekithiri ni mitaani mnapokaa. Huko mitaani kwenu ukivuka nyumba moja, nyumba ya pili kuna mtoto wa zinaa. Mitaani kwetu nyumba moja ya pili ya tatu yumo mtoto wa uzinifu, na wala hamna neno. Ukisema Muislamu nataka katiba mpya, hivi kuna katiba bora kuliko maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kweli wewe leo unayo katiba ya maana kuliko katiba ya Mwenyezi Mungu? Mbona hujaitekeleza? Mbona hujafanya? Na wengine ni watoto wenu na binti zenu. Binti yako anarudi nyumbani ana simu mpya, kaja na kisimu kipya anakining'iniza mbele yako, na katiba ipo. Mwanao hajaolewa wala hafanyi kazi. Sema mama, hebu nione mwanangu, hebu sogea nione. Unaangalia, we binti unakwenda na muda, yani we unakwenda na wakati, unamwambia mwanao, na katiba ipo. Siku nyingine anakuja na mkoba mzuri sana akauning'iniza. Kazi yako ni sifa tu mwanangu, wewe unaenda na muda. Siku nyingine na kiatu kizuri na katiba ipo. Akishakuja na simu na kesho anakuja na mkoba, kesho kutwa na viatu vizuri, siku iliyofuata atakuja na mimba. Atakuja na mimba, na pengine siku utakuwa mkali kidogo. Umeferi, umechelewa sana, ulitakiwa kuuliza toka ile siku ya simu ile. Ehe, mbona simu inakuja nyumbani, kanunua nani? Jamanini, katiba ni makaratasi wanaandika watu. Yaliyoletwa na Mungu hatujayaheshimu. Na tuhumu mimi, wengi wanaoshughulika na habari ya katiba mpya ni watu wana malengo tena yao binafsi, wana malengo yao tena binafsi, sio malengo ya jamii. Mimi nazunguka nchi nzima hii, Zanzibar na bara, kuna maeneo vijijini tunapita, wallahi mtu hana hadithi hata ya katiba, hajui hata hiyo katiba ni nini, wala hajui. Analima, anakula ugali wake na wanawe, khalasi yamekwisha. Hiyo katiba hajui. Na yule unamsemea tunataka katiba mpya, unamsemea mpaka yule kule, wala haijui. Kama tunataka katiba kwa dhati kabisa, tuheshimuni alivyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wazima wote wawahurumie watoto na watoto wote waheshimu watu wazima. Haya ni mambo ya katiba. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man lam yuwaqir kabirana wa lam yarham saghirana falaisa minna. Ndiyo katiba. Katiba inasema asiyewaheshimu watu wazima na yule mtu mzima hahurumii wadogo, huyo sio katika sisi. Ndiyo katiba. Ajabu sana kama tunataka katiba ya watu wakati ile ya Mungu tumekushaiacha. Wenzetu wa Kristo wana katiba yao inaitwa Biblia, na tunaishi nao mitaani, tunashuhudia kabisa hawajaifuata. Hata wao, hata wale wa Kristo nao wana katiba inaitwa Biblia, na mule kuna amri zimo, Naambiwa kuna amri 10 Commandments, sio? Hawajazifuata na wao. Biblia inasema mengine, wanafanya mengine. Lakini huyo asopata Qur'ani wala Biblia yake kasimama mbele ya watu, nataka katiba mpya. Ya subhanallah, Muislamu na uchaguzi. Janibu gani? Janibu ya amani. Kila mmoja awe na amani. Msihamasishe watu wasioweza kufikiri. Hii dunia sio kila mtu anaweza kufikiri. Msiwahamasishe watu wasiojiweza kufikiri walete fujo. Mtakwenda kujibu kwa Mungu siku ya Kiyama. Kuna mahakama imetayarishwa. Ikifika siku ya uchaguzi, nenda. Inafaa nenda kapige kura. Ukipiga kura ukimaliza, mwambie Mungu pale unapiga kura, Mwenyezi Mungu, kiongozi unamleta wewe, tuletee kiongozi mzuri. Usidhani kura yako, bwana wangu, mama yangu, wewe ukaenda kupiga kura na usiende, kiongozi atakuja. Kiongozi hazuiliwi kuja kwa kuwa wewe hujapiga kura. Ilamu, ukipiga kura atakuja kiongozi, na ukiacha atakuja kiongozi. Kwa kuwa ni jambo lako, ni haki yako, na wewe Muislamu, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kapige kura. Lakini la muhimu sio kura, la muhimu ni amani. La muhimu ni amani, tupeane amani. Uchaguzi ni siku moja mbili tu, lakini maisha mengine yataendelea. Tusiweke dhamira ya kuchafua hii nchi. Nchi za jirani zetu wote washaharibikiwa. Hakuna nchi ya jirani ila wamepigana pigana huko. Wengine wanatoka kwao huko wanakuja hapa kutusaidia sisi tusipigane, wakati wao washapigana huko. Hadha, tusiharibiwe nchi yetu kwa kivuli cha uchaguzi. Muislamu, uchaguzi unakuhusu, lakini amani inakuhusu zaidi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wastaghfiruhu innahu yaghfirukum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Al-manaqib wal majd wa nahnu ma'ahum wa fihim برحمة الله مولانا إلى يوم الدين. وبعد، أوصيكم مرة ثانية ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu watukufu, nyinyi mkimfurahisha Mwenyezi Mungu naye atakufurahisheni, na mkimuudhi Mwenyezi Mungu naye atakuudhini. Mola anasubiri kuamiliana nasi namna sisi tunavyoamiliana naye. Yaani Mungu atakuwa na sisi kadiri sisi tulivyo. Sisi tuwe wema, alafu mtaona kazi. Mwenyezi Mungu ataleta wema kwenye dunia hii. Zamani watu walipokuwa wema, dunia ilijaa wema. Ilikuwa zamani, mimi najua zamani niloiwahi mimi. Kuna hiyo zamani mimi nimeiwahi, ambayo zamani yangu mimi kwa wengine hapa ndio kama jana tu, lakini hiyo nilowahi mimi. Akija mgeni kwenye mji kama hapa, anauliza wenyeji wake wako wapi? Ni mgeni. Jamani, namtafuta fulani, mimi ni mgeni. Zamani niloiwahi mimi, huyo mgeni haelekezwi, atapelekwa. Huyo anayemuuliza sasa ni kazi yake, atamshika mkono mpaka kwa wenyeji wake, amwambie sikiliza bwana, wenyeji wako ndio hawa. Hiyo zamani ya leo. Sasa hivi mmebadilika, na kuna baadhi ya maeneo kuoneshwa unakotaka kwenda pia ni kazi, unatakiwa kulipa, uonyeshwi bure. Nairobi nimetoka hotelini na kwenda airport. Nimefika mahala mnapajua Kenya watu panaitwa Uhuru Park. Nikamuuliza mtu njia rahisi ya kutoka hapo kuelekea airport. Akaniuliza una shilingi ngapi? How much do you have? Una shilingi ngapi? Namwambia unakusudia malipo, you mean payment? Yes, anambia ndio, there is no duty without payment. Hakuna kazi bila malipo. Yaani kunionyesha airport ni kazi, kashapata ajira. Nikamwambia leo ajira umekosa, maana nitakwenda mwenyewe. Sikupi hata 100. Haya hayakuwepo zama za wazee wetu, unapelekwa. Napelekwa Pemba. Pemba. Kuna sehemu Pemba ni barabarani kama unaenda mkoani, panaitwa Mtambile, barabarani kabisa.
Mtu mwema maskini, njiani ndiyo nyumba yake ilipo, ameweka nje pale meza. Watu wa Pemba wanajua meza, juu ya meza pale kuna tende, kuna kungu ya ndizi, kuna buli la kahawa na maji ya kunywa kwenye mtungi. Kila mpita njia akipita pale anaruhusiwa kunywa anachotaka. Ukitaka maji unamimina, ukitaka tende unakula, kuna ndizi unakula. Zamani hiyo nimeiwahi mimi. Leo uko mtaani kwako umeweka nini? Wanapita njia wakipita wafaidike kidogo, umeweka kitu gani? Ukikuta mkungu wa tende, ndizi imewekwa, siku naiba, unaondoka nayo. Wameweka wengine, wewe utaichukua. Ndugu Waislamu, turudini kuwa wema, halafu wema utakuja. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, ma kana li ahli baladin wala ahli qarya yakununa fi ta'ati llah fayatahawwaluna min ta'ati llahi ila ma'siyati llah illa hawwala Allahu lahum ma yuhibbuna ila ma yakrahuna. Hawawi watu wa mji wala kijiji chochote ambao wamepatana wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadaye wakageuka wakaacha kumtii Mungu wakahamia kwenye kumwasi Mungu, ila na Mungu atageuka, atawatoa kwenye mambo wanaoyapenda, atawapeleka kwenye mambo yanayowaudhi. Wewe fanya wema tu na Mungu atafanya wema kwako. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mkiwa wema na Mungu atafanya kwenu mema. Uchaguzi na Muislamu, Mola anasema kwenye hadithi al-Qudsi, Ibn Adam ana malikul muluki, na ndiyo hadithi ya mwisho kwenye khutba yangu hii. Ibn Adama ana malikul muluki, qulubul muluki wanawasihim biyadi, qulubul muluki wanawasihim biyadi, fa in ata'tumuni u'atifu qulubahum alaykum fayarhamukum wa in asaitumuni ughallidhu qulubahum alaykum fayu'adhibukum. Ishi na haya maneno. Mola anasema mimi ndiyo mfalme wa wafalme wote, mimi ndiyo mfalme. Wafalme wetu, marais wetu, mfalme wao mkuu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi na marais wetu na viongozi wetu, sisi wote tunatawaliwa. Mtawala mkuu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nyinyi watu mkinitii mimi, zizi wafalme wote na nywele za utosini kwao ninazo mimi, nimezishika mimi. Mkinitii ninavyotaka, uatifu qulubahum alaikum, nitazilainisha nyoyo zao juu yenu. Si nyoyo kazishika Mwenyezi Mungu? Sasa nyinyi mtiini Mungu tu, yeye nyoyo anazo. Hivi ninavyoongea, moyo wa Mama Samia Suluhu uko mikononi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote wanaofanya kazi serikalini na marais wote, nyoyo zao kazishika Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nyinyi mkinitii, mtazilainisha nyoyo zao, zitakuwa laini, halafu watakuhurumieni, watakuhurumieni sana. Mkiniasi, nyoyo zao si ninazo mimi, nitazikukutaza, nitazitia ugumu zile nyoyo, halafu watakutieni adabu, watakuadhibuni. Utampata mtawala kiongozi anakuambia, sikiliza bwana, uchumi sasa unapaa, unakwenda juu uchumi sana, wakati wewe una siku ya tatu hujala, lakini uchumi unapaa kweli. Wewe una siku ya nne unakula mguu wa kuku, unasema uchumi umepaa. Turudi kwa Mungu, matumaini yetu turudini kwa Mungu, kufanya anavyotaka Mungu. Dunia nyepesi hii, mbona tupige kura, lakini tunamtegemea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kimtegemea Mungu vizuri hakuna tatizo. Acha kufikiria vurugu kwenye huu uchaguzi, acha kuvunja heshima ya viongozi ambao bila ya shaka kiimani wamewekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue hata akaja rais gani hatowaridhisha watu wote wanavyotaka hapa duniani. Kuna watu watafurahi na wengine wataumia. Sasa akija huyo kiongozi, we usidili naye sana, dili na Mungu anavyotaka. Ukishughulika na anavyotaka Mungu, huyu kiongozi huyu utakuta amekuhurumia, anaweka mambo mazuri kwenu huko. Ukitegemea wanasiasa, tumeliwa. Siasa haitotulea sisi, tutalelewa na mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kapigeni kura, ni haki yenu. Ukipiga kura usishiriki fujo hata ndogo. Rudi nyumbani usubiri maamuzi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukisema bwana maamuzi ya Mungu gani? Maamuzi ya wale wanaolinda kura. Sawa, ndo maamuzi ya Mungu pia. Kwani wanaolinda kura wakiiba kura yako unasemaje? Na Mungu pia kaiba? Maana lazima kiongozi aletwe na Mungu. Unanielewa? Kiongozi analetwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaosimamia, ukisema wameiba kura, haya umeiba na Mungu naye kakuibia kura yako? La. Tumche Mungu, tushiriki uchaguzi na hili jambo lipite. Nchi nyingi duniani zimeingia kwenye matatizo nyakati hizi za uchaguzi, ndio nyakati za matatizo. Tanzania tusikubali. Kumekuwa na maigizo maigizo mtandaoni humo, wanaigiza igiza watu. La, acheni maigizo ya mtandaoni, rudini kwenye hakika. Hakika ni nini? Ni kushiriki uchaguzi kwa kuwa ni haki yako, na kuhakikisha we na mwenzako mnahamasishana, baada ya uchaguzi amani ibakie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث سيدنا عثمان ذي النورين، والرابع سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بسلام، أخرجنا من الغم والهم بسلام، وأدخلنا الجنة دار السلام يا ذا الجلال والإكرام يا ملك يا علام. نسألك بجاه النبي خير الأنام، نبينا التمام والمسك الختام ومصباح الظلام ومفتاح دار السلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.